Kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku yetu ya nne ya semina yetu. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulinda, ametutunza, ametuhifadhi katika neema yake, na leo ametuleta katika semina hii tena ili apate kusema nasi. Wapendwa katika Bwana, jana niliwaambia kwamba leo tutaomba kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya vijana wetu, kwa kuwa Mungu ana kusudi la kutupa watoto hao na ana kusudi la kuachilia vijana katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatamani ulinzi wa Mungu, tunatamani wafikie maono yao ambao Mungu amewaumba akaweka ndani mwao. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Ezekiel ule mlango wa 18 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tazama, roho zote ni mali yangu. Hakuna roho iliyo mali ya mwanadamu, hakuna roho iliyo mali ya dunia, hakuna roho iliyo mali ya mtu. Roho zote Mungu anasema ni mali yake. Tena anasema kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu, ila roho itendayo dhambi itakufa. Sasa shetani anachokiangalia ni kucheza na roho, kwa sababu anajua roho ni ya Mungu. Akicheza na roho yako itatenda dhambi. Haleluya. Akicheza na roho ya watoto wako itatenda dhambi. Akicheza na roho ya vijana itatenda dhambi. Hiyo roho ikikaa katika dhambi, manake itakufa. Na roho ikifa, unaweza ukawa hujafa mwili, hujaondoka duniani, lakini roho yako imekufa. Roho yako ikifa, kila kitu ambacho Mungu alikiumba kikae katika roho, kijidhihirishe katika mwili, kinakufa. Haleluya. Kusudi la Mungu ambalo aliliumba akaliweka ndani mwako ili liweze kujidhihirisha katika mwili, lionekane lile kusudi la Mungu katika maisha haya, lile kusudi linakufa. Kwa nini? Kwa kuwa roho iliyobeba maono, roho iliyobeba kusudi imekufa. Haleluya. Kwa anasema roho itendayo dhambi inakufa. Maanake mwili haujafa, ila roho imekufa. Na roho ndio ambayo inabeba kusudi. Roho ndio ambayo imebeba maono. Roho ndio ambayo imembeba Kristo. Maanake roho ikifa, kila kitu ndani mwako ambacho kimebeba kusudi la Mungu kimekufa. Roho za watoto zikifa, maanake kila kusudi ambalo liliwekwa kwa watoto linakufa. Roho za vijana zikifa, maanake kila kusudi ambalo liliwekwa kwa vijana linakufa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana katika maisha haya tunayoishi. Hebu soma nami kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ule mlango wa 16. Samueli wa kwanza ule mlango wa 16 mstari ule wa 7 hadi ule wa 13. Samueli wa kwanza mlango wa 16 ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli, usiutazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Anasema ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akawatwaa ng'ombe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona kusudi la Mungu katika maisha ya mtu. Watu wanatazama kwa nje, lakini Mungu anatazama kwa ndani. Na ndio maana tumezungumza habari ya roho kufa na habari ya roho kuwa hai. Habari ya roho kufa ni roho itendayo dhambi, roho itendayo uovu, roho itendayo maasi. Lakini habari ya roho kuwa hai ni mtu anayemcha Mungu, anakaa akitafuta Mungu, anakaa akiogopa dhambi, anaishi maisha ya kutafuta uso wa Mungu wakati wote, anaishi maisha ya rehema na toba. Mtu huyu roho yake inakuwa hai, na kila Mungu alichokiumba ndani mwake kinakuwa hai, na kusudi la Mungu litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Mungu anatafuta mtu wa kusudi lake katikati ya nyumba ya Yese, lakini anapotafuta analetewa Sauli. Sauli, Mungu anatoa sauti, anasema mimi sijamchagua, hata kama ni mrefu, hata kama ni mzuri, hata kama unamuona kwenu anafaa, kwa upande wangu mimi sijamchagua. Maanake kuna vitu ambavyo Mungu alivitazama akaviona vimeondoka, lakini walipoleta watoto wote mbele zake, Mungu hakuona ambaye bado maono yake anatenda kazi, bado kusudi lake linaweza kutimia. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mwanadamu anaweza asikuone, lakini Mungu anakuona, maana aliweka kusudi lake tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, ameweka kusudi lake ndani yako. Usiangalie mwanadamu anasema nini, mwanadamu anakuona ukoje, sura yako ni mbaya kiasi gani, umbo lako ni mbaya kiasi gani, hicho kima ulicho nacho, Mungu amebeba kusudi lako, Mungu amebeba kusudi lako, na kusudi la Mungu litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakumwaza kwamba kuna mtu anaitwa Daudi, ya kwamba anaweza akaonekana na Mungu. Walijua huyu bado, huyu anachunga kondoo, huyu yuko huko porini, huyu hawezi kutumwa na Mungu, huyu hawezi kufanya chochote. Walimuona huyu hawezi kufaa, na ndio maana walimwacha mpaka wanaulizwa yuko wapi, wanasema yuko huko anachunga kondoo, maana walimtenga, walijua hafai. Hata kama dunia imekutenga, iko maono ambayo Mungu ameyatengeneza kwa ajili yako. Hata kama wamesema hafai, wamesema huyo mtoto ameshavuta bangi, hatabadilika, iko siku Mungu atageuza na atabadilika, na kusudi la Mungu litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kinachotazamwa ni kulinda roho iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kulinda roho ambayo Mungu ameiweka ndani ya watoto wako, ili adui asije akacheza na roho ya watoto wako. Adui akicheza na roho ya watoto wako, anaiba ile mbegu ya maono, ile mbegu ya kusudi ambayo Mungu ameiweka ndani ya watoto wako. Wakati watoto wako wamegeuka na kukutesa, wala usiangalie hayo mateso, endelea kuchuchumilia taji, maana wao watu watatazama kwa nje, ila Mungu anatazama kwa ndani. Mungu anatazama kwa ndani na anajua iko siku kusudi litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Soma nami kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ule mlango wa 17. Wafalme wa Pili ule mlango wa 17 na ule mstari wa 16 hadi ule wa 17. Wafalme wa Pili 17, 16 Hadi 17. Tazama kitu ambacho kinaonekana hapa. Wakati mwingine tumekuwa tukiwaingiza watoto wetu sehemu ambayo wanapoteza lile kusudi la Mungu kwa sababu mkadha wa kadha. Anasema katika mstari wa 16, wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama. Nimesema Wafalme wa Pili 17 16 hadi 17. Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Anaendelea anasema, wakawapitisha watoto wao, yaani hawakutosheka kujifanyia mambo ya Baali wao kama wao, lakini bado wakawapitisha na watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Bwana Yesu asifiwe. Wapi ambapo kusudi la Mungu linakuja kupotea? Ni wapi ambapo maono ya Mungu yanakuja kupotea? Ni pale ambapo watu wanajichanganya na dunia. Watu wanapokutana na changamoto za maisha, badala wamkimbilie Mungu, waweke roho yao na nafsi yao kwa Mungu, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wanakimbilia kwenye matambiko, wanakimbilia kwenye mila, wanakimbilia kwenye taratibu za kidunia, wanakimbilia kwenye kupiga ramli. Na hawaishii hapo tu, wanapeleka na watoto wao, wanaenda wanawazindika, wakiamini kwamba huku tunakoenda kuwazindika watoto wetu hawatalogwa, watoto wetu watakuwa salama. Kumbe wanaenda kuwajengea, kuondoa makusudi ya Mungu ndani mwao na kumruhusu shetani atawale fahamu zao, kumruhusu shetani atawale akili zao, kumruhusu shetani awafunge, kumruhusu shetani kuiba kila ambacho Mungu alikusudia watoto. Anasema wakawapitisha na watoto wao wa kike na wa kiume katika moto, wakapiga ramli. Kumbe unapowapitisha kule kwa waganga wa kienyeji, unawapitisha kwa mizimu, unawapitisha kwenye mila, unawapitisha kwenye moto, wewe unaenda kupiga ramli, kumbe tayari unawapitisha kwenye moto wa kuzimu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unawafunga watoto wako ili wasimuone Mungu, unawafunga watoto wako ili wasifikie malengo, unawafunga watoto wako ili wasifikie kusudi la Mungu. Adui hapo anakufunga na wewe fahamu zako, maana umeshajichanganya na dunia. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu akipanga kusudi, kusudi litatimia. Hata kama unapita kwenye mapito, usikubali kumwabudu adui, usikubali kufuata shetani. Haijalishi wanasema kwenye ukoo wetu ukija lazima uvae ngozi ya ng'ombe, lazima uvae ngozi ya mbuzi. No, wewe sema hapana, liko kusudi la Mungu liko mbele. Hata vaa ngozi ya ng'ombe wala ya mbuzi, maana ninajua Mungu yuko na atamlinda, atampigania, wala hatapotea, wala hatakufa. Ataenda, atavuka mipaka na mipaka na atarudi akiwa salama. Kwa nini? Kwa kuwa unajua aliumbwa kwa kusudi, na kama aliumbwa kwa kusudi, hilo kusudi halitaondoka kama utampa maisha yako mcha Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoteza maono kwa kuwa tunasikiliza mambo ya kibinadamu. Tunamwacha Mungu, tunafuata akili zetu. Tunamwacha Mungu, tunafuata mambo ya kidunia. Tunamwacha Mungu, tunaishi kwenye mila na matambiko. Tunamwacha Mungu, tunaongozwa na hali za kidunia hii. Na mwisho wa siku watoto wanakuja wanakufa, wanakatishwa maisha. Ile hali ya kumcha Mungu, ile hali ya kumcha Mungu inafanya mtu apate mahusiano mazuri na Mungu. Kwa vijana wetu na watoto wetu hakuna. Na ndio maana unaweza kumkuta kijana anafanya mambo ya ajabu kabisa, wala ajali wala hana muda. Unaweza kumkuta mtoto anafanya mambo ya ajabu kabisa, wala ajali wala tafakari. Lakini wazazi, inawezekana ni mwombaji mzuri sana, inawezekana ni mama wa kanisani, ni baba wa kanisani, inawezekana ni mtu wa sadaka vizuri sana, inawezekana ni mtu wa madhabahuni sana, lakini hana muda na watoto wake kwa ajili.
Kwamba wanamcha Mungu, anawaacha wanaenda wanavyotaka. Inawezekana hata sasa hivi uko semina, lakini mtoto wako sio kwamba yuko shule, sio kwamba yuko kanisani, sio kwamba yuko popote, ameenda kuzurura kule mtaani, atakuja saa 4 usiku na akili yako imetulia tu. Haleluya, haleluya. Unachotakiwa kufanya ili adui asipate nafasi ya kuiba kila ambacho Mungu amekiweka kwa watoto wako ni kuhakikisha watoto wako wanaishi maisha ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhakikisha familia yako inaishi maisha ya kumcha Mungu. Ni kuhakikisha vijana wanaishi maisha ya kumcha Mungu. Na huwezi kuhakikisha kwa kumchapa, hauwezi kuhakikisha kwa kumfukuza, hauwezi kuhakikisha kwa njia nyingine yoyote. Ni kupiga magoti na kukaa karibu na Mungu, lakini kumfundisha maisha unayoishi wewe yamfundishe yeye kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yamfundishe kubadilika. Hebu soma nami kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali mlango wa 10 mstari wa 27. Kitabu cha Mithali 10:27. Mithali 10:27. Neno la Mungu linasema hivi: kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Tunazungumza habari ya maisha ya watoto kukatizwa. Tunazungumza habari ya mauti ya watoto na vijana. Na tumesema tutamuomba Mungu, maana Mungu hajamuumba mtu ili akatishwe maisha. Biblia inasema mtaishi miaka 120. Tena hiyo miaka 120 miaka yenye nguvu, yenye amani, yenye furaha. Lakini tena anasema ujana wenu utarejeshwa kama tai. Yaani hata ukiwa mzee bado Mungu anakuletea nguvu za ziada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini kinachofanya maisha yaishie katikati? Kinachofanya kijana asimalize maisha? Kinachofanya asione, anasema utaona kizazi cha kwanza hadi cha nne. Ni nini kinachofanya usione kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne? Ni nini kinachofanya watoto wanakufa kabla wakati wao? Anasema nini hapa? Anasema kumcha Bwana kutaongeza siku za mtu. Maanake kama hatuwafundishi watoto wetu kumcha Mungu, ndio maana maisha yao yanakatizwa. Maana adui anapata mahusiano mazuri kati ya huyo mtoto na yeye, kati ya huyo kijana na yeye. Maanake mahusiano ya huyo kijana na Mungu yanaondoka, maono yake yanaondoka, yale makusudi ya Mungu aliyotamani kwamba afikie, kusudi la huyo kijana kufikia, alitende, aliishi na kufikia umri aliyokusudia Mungu linaondoka, kwa kuwa hajakaa katika nafasi ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amekatishwa maisha kwa sababu adui amepata nafasi ya kuingilia maisha yake. Adui amepata nafasi ya kumkamata. Adui amepata nafasi na mlango wa kuingia. Kwa maana anasema vizuri sana, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, kwaongeza siku za mtu. Kwa hiyo wakati huo unawaza, ninatamani nijue na nifahamu nini kusudi la Mungu la kuniweka hapa duniani, nini kusudi la Mungu la kuniacha niwe hai, nini kusudi la Mungu, ninatamani niishi miaka aliyokusudia. Uje hapa kwenye neno la kumcha Mungu, maana ndiko ambapo anasema kunaongeza siku za mtu, lakini anasema bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Maana yake inapunguzwa automatic, inapunguzwa. Maana yake haitafikia kwenye kusudi la Mungu alilokusudia. Ni kwa sababu maisha wanaoishi ni maisha ya dhambi. Pale mwanzo anasema wale wanaoishi maisha ya dhambi watakufa, na hapa anasema wasio haki maisha yao, umri wao utapunguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati tunatafuta kujua nini kusudi la Mungu hasa la kutuumba ili kuishi hapa duniani, na tutakuja kujua ni nini tufanye ili tuweze kujua kusudi la Mungu, maana bado tuna siku 4 huko mbele. Ni lazima tujue kabisa yako mambo ambayo yanaondoa makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu na tusiyafikie. Haleluya. Yako mambo ambayo yanatufanya tusifikie kusudi la Mungu ambayo ameliweka ndani mwetu, pamoja na dhambi, pamoja na kumwacha Mungu, pamoja na kuishi maisha ya uasi, maisha yasiyofaa, lakini pia yanakatiza maisha ya vijana wetu na watoto wetu. Unaweza ukasema tu mtoto wangu amepata ajali amekufa, lakini ukasema ni kazi ya Mungu, Bwana ametoa, Lihimidiwe. Hivi ni kweli Mungu alisema tutakufa tukiwa watoto? Anakuwaje leo ametoa? Halo. Ni lazima tuangalie tufanye nini basi ili tufikie yale maisha ambayo Mungu ametuahidia, ili tufikie yale maono ambayo Mungu ametuahidia, ili tuishi katika kusudi ambalo Mungu anataka tulifikie na tulifikie na tuliishi. Ni lazima tukubali tuishi maisha ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukubali kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni lazima tukubali kuacha dhambi na maovu. Hapo ndiko ambako tutaweza kufikia. Soma nami Zaburi ile ya 34. Zaburi ile ya 34 na ule mstari wa 11. Na tutaenda kumaliza, maana tamani tupate muda wa kuombea watoto na vijana. Zaburi ile ya 34 ule mstari wa 11. Zaburi ya 34 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema hivi. Katika mstari wa 11 anasema, Njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Kwa maneno mengine, ili pia kuwa na roho ya kumcha Mungu ndani mwetu, ili pia watoto wako wawe na roho ya kumcha Mungu ndani mwao, ili vijana wako wawe na roho ya kumcha Mungu ndani mwao, hofu ya Mungu ikae ndani mwao. Ni lazima umtafute Mungu kwa bidii na ukae karibu na Mungu. Anasema njooni enyi wana. Akiita wana anaita watoto wake. Watu wote waliomkiri na kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waliookoka na kuziacha dhambi na kuvaa mavazi meupe na kumfuata Yesu Kristo ni wana wa Mungu. Lakini watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, haijalishi wanatenda mema wala mabaya, ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unatakiwa ujiangalie, je, wewe ni mwana wa Mungu au ni mtu wa Mungu? Je, wewe ni mtoto wa Mungu? Ndiye ambaye anakuambia njoo mtoto wangu, njoo mwanangu, ili nikufundishe kumcha Mungu, ili nikufundishe kunicha mimi, ili nikufundishe kunifuata, ili nikufundishe kunishika, ili uweze kufikia makusudi niliyokuumbia hapa duniani. Ni wewe au ni mwingine? Lazima ujiulize, wewe ni mtu wa Mungu au ni mwana wa Mungu? Ni mtoto wa Mungu au ni mtu wa Mungu tu kwa kuwa uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ikaishia hapo, ukaamua kuishi unavyotaka, ukaamua kuishi unavyojisikia, ukaamua kumfuata shetani na kumkaribisha kwenye moyo wako, ukaamua kumfuata shetani na kumkaribisha kwenye maisha yako, ukaamua kwamba maisha ambayo unayaishi ya kukufurahisha wewe, akili zako, fahamu zako na uelewa wako ndio mazuri kuliko yale ambayo Mungu anatamani tuishi. Anasema njoo mwana, nikufundishe kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumcha Mungu, kumsogelea Mungu na kukaa karibu na Mungu, unapaswa kufundishwa, na anayekufundisha ni Roho wa Mungu mwenyewe. Na Roho wa Mungu akae kwa mtu mwenye dhambi. Roho wa Mungu anakaa mahali patakatifu. Roho wa Mungu anakaa mahali palipoachiliwa neema ya Mungu. Roho wa Mungu anakaa mahali ambapo pametakaswa. Akae mahali pachafu, akae mahali penye dhambi, akae mahali penye uovu. Na huyo Roho wa Mungu asipokaa kwako, maana yake hakuna mtu wa kukufundisha kumcha Mungu. Na kama utajifunza kumcha Mungu, hiyo roho ya kumcha Mungu haiwezi kukaa juu yako. Na hiyo roho ya kumcha Mungu isipokaa juu yako, hata watoto wako huwezi kuambukiza roho ya kumcha Mungu. Na kama utawaambukiza watoto wako roho ya kumcha Mungu, ni ngumu sana kuyashika yale makusudi ya Mungu na kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninatamani tukaombe, kwa sababu tutaendelea kujifunza taratibu. Bado siku 4 mbele tutafika mahali tu. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani tukaombe roho ya kumcha Mungu kwa watoto. Tukaombe roho ya kumcha Mungu kwa vijana. Tukawaombee roho wa Mungu aingie ndani mwao, wafundishe, kwa sababu kuwafundisha sisi hatuwezi. Na ndio maana unaweza ukaongea na kijana leo akakusikiliza, akabadilika, akatupa bangi, akachoma, baada ya siku mbili akarudia, kwa sababu roho wa Mungu hayuko ndani mwake, hofu ya Mungu haiko ndani mwake, na hawezi kujihudumia mwenyewe wala kujilinda mwenyewe. Lakini tukimwomba Mungu Awafundishe, awape roho ya kumcha yeye. Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutamwabudu Mungu, tutaomba na baadaye nitawaita watoto mbele, tutawaombea ulinzi. Tumwabudu Mungu. Tusimame tumwabudu Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako wewe, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Ninakuja kwako,
unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Unifinyange, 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 unifanye Yesu, hey, unifinyange, unifinyange, unifanye.
Jiachilie mbele za Mungu. Endelea kujidhabihu kwa Mungu. Mwambie Mungu akufinyange, afinyange watoto wako, afinyange vijana wako, awafanye kama anavyotaka. Omba roho ya kumcha Mungu ndani mwao, omba roho ya hofu ndani mwao, omba roho ya uadui iondoke. Mungu anaweza kurejesha tena upya maono yake ndani mwao. Wewe tamka tu heri kwao, tamka tu neema kwao, tamka tu kuachiliwa kwao, maana Mungu anaweza, maana Mungu anatosha. Usiangalie hali aliyonayo sasa kijana wako, usiangalie hali aliyonayo mtoto wako. Wewe tazama msalaba, wewe tazama Mungu anayeweza, wewe tazama Mungu anayetosha, maana yeye ndiye anayesema ya kwamba wale wanaomcha wataongezewa siku. Maana yake siku hazitakatisha.
Unaweza kuwafinyanga, unaweza Bwana, wale wanaovuta bangi, wale wanaolewa kupita kiasi, wale wanaokula unga, wale waliokuwa mashoga, wale waliokuwa washerati, wale waliokuwa walawiti, wanalawiti hata watoto wadogo, maana ni vijana wako Bwana. Wale waliokuwa wasagaji wamegeuza Bwana, hata vile ulivyosema Mungu wanaenda tofauti. Wale waliokuwa wanakaba watu, wananyonga wazazi wao, wanaua wazazi wao. Mungu, wale waliovaa ukatili, wanafanya ukatili usiofaa usiokupendeza, unaweza kuwageuza Yesu, unaweza kuwageuza Yesu, unaweza. Wazazi hao wanalia kwako. Oh Yesu, amewapa watoto ili watoto wawe faida kwao, ili watoto wakawatunze, si wakawaue Bwana katika uzee wao. Wanataka watunzwe na watoto unaowapa. Yesu, tunakuja kwako Mungu, tunakuja kwako, maana unaweza Bwana kuwafinyanga. Yesu unaweza, Mungu unaweza. Yuko yule ambaye sasa anatamani hata kumuua mzazi wake, akisema anataka mali, lakini mali ni nini? Yesu afinyange, Baba afinyange, Yesu afinyange, washike vijana Bwana, tunaenda kinyume kabisa na mipango ya ibilisi na nguvu za giza, roho za kichawi zinazotesa watoto, zinazotesa vijana, roho za kiganga, roho za kiagente, tunapiga na kurarua, tunapiga hizo nguvu za kuwakamata vijana, kuwaingiza katika maroho yanaharibu kanisa, yanaharibu familia, yanaharibu jamii, roho za kuwafunga vijana, wengine hawataki kazi, wengine wanaolewa na mijimama, wengine wanajiaibisha, maana wamekuwa wavivu, maana hawataki kujituma, maana roho zimewavaa za mauti na kuzimu zimewazunguka vijana, zimewazunguka watoto, nasi tunakuja kwako, tunakaa kinyume kabisa na hiyo mipango ya ibilisi, na hiyo mipango ya mauti, na hiyo mipango ya mauti, mipango ya uharibifu ya kuleta mauti katikati ya jamii, hiyo mipango ya uharibifu ya kuleta mauti katikati ya jamii, tunapiga hiyo mipango, tunapiga hiyo mipango, tunapiga hiyo mipango, maroho ya uharibifu yanayovaa vijana ili wazamie kwenye bangi, ili waende kwenye uharibifu, ili waue wazazi wao, ili wajinyonge. Wengine wanajinyonga, wengine wanajiua, wengine wanajichoma visu kwa ajili ya roho ya uharibifu, wanakatisha maisha yao. Mungu, tunakuja kwako, tunaita ukombozi wako, tunaita ukombozi wa vijana, tunaita ukombozi wa watoto, tunaita Bwana, tunaita, tunaita Bwana, tunaita hizo roho zilizozamishwa, hizo roho zilizozamishwa kuzimu, ili waendelee kuishi kwenye uharibifu, hiyo mauti iliyotengenezwa kwa vijana Bwana, ili wasitimie umri wao, kwa watoto Bwana, tunapiga, tunapiga hizo roho zilizoachiliwa juu yao za uvutaji wa bangi, roho za kujinyonga, roho za kujiua, roho za kutafuta kazi, roho za uvivu, roho za ulevi, roho za uvutaji bangi, roho zote Bwana, wengine wanapaka watoto kwa kuwa roho ya uharibifu imevaa ndani mwao, inawakatisha maisha, maisha yao yanakatishwa kwa ajili ya maasi yanayosababishwa na adui. Yesu tunakuja Baba, tunakuja Yesu, tunakuja, tunavua maasi, tunawafua Bwana, tunavua rapokorika rikaria diabokoria karia pokorikaria ripokorikoria diabobo rapokoripa ripokoria diabokoria. Tunaachilia damu ya Yesu, tunakuomba Bwana, roho yako cha wewe kwa vijana wetu, roho ya kutosha wewe kwa watoto wetu, hiyo mauti iliyotengenezwa, hiyo mauti iliyotumwa, hiyo mauti iliyovalishwa juu ya vijana wa Tanzania, juu ya vijana wa Tanzania, juu ya watoto wa Tanzania, hiyo roho iliyovalishwa ya mauti tunaitoa kwa watoto wetu, tunaitoa kwa vijana wetu, tunatamka ushindi, tunatamka ushindi mpya, tunatamka hofu mpya ya Mungu, hofu mpya ya Mungu, hofu mpya ya Mungu. Hiyo roho yako Bwana ingia kwa vijana wetu, hiyo roho yako Bwana ingia kwa vijana wetu, hiyo roho ya utendaji dhambi ambayo inakufa katika ulimwengu wa roho, tunakataa roho zitakufa, tunakataa roho za Za watoto kufa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, tunapiga, tunapiga kila roho iliyoachiliwa katikati ya Tanzania, katikati ya vijana wa Tanzania, hiyo roho ya mauti iliyotoka madirishani kwa ajili ya kuleta kwa vijana, hiyo roho ya uharibifu na maasi inayoleta uharibifu wa mauti, tunapiga, tunapiga, piga hiyo roho ya mauti, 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 uharibifu wa kila namna ulioachiliwa juu yako, ulioachiliwa kwa watoto wako, piga, piga. Oh, adui amekusudia watoto wasitimize kusudi, wanawaletea maroho ya kufishwa, maroho ya kufishwa, maroho ya kufishwa, ili wasitimize kusudi. Omba, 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 omba kufunguliwa, omba kufunguliwa, omba kufunguliwa, omba kufunguliwa, omba kufunguliwa. Roho ya Mungu ishuke, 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 roho ya Mungu ishuke juu ya vijana wako, juu ya watoto wako, juu ya vijana wa Tanzania, juu ya binti wa Tanzania. Erapokoriko rikalariabokoria rabokorima ripopopopo, tunaachilia damu ya Yesu. Oh, hiyo roho ya kutesa, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya mateso kwa watoto, kwa vijana, tunaipiga hiyo roho, tunapiga roho ya mateso, tunapiga roho ya mateso, tunapiga roho ya mateso. Hivyo vita vya adui, hivyo vita vya adui, hivyo vita vya adui kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, kila ukiwaza inakuvuta kwenye uadui. Kila kijana akitembea anavutwa kwenye uadui, kila kijana akikaa anavutwa kwenye uharibifu, ili adui afanikiwe kukatisha maisha yake. Leo ni mwisho wa kukatisha maisha kwa watoto wako, kwa vijana wako, kwa watoto wa Tanzania, kwa vijana wa Tanzania. Hiyo roho ya kukatishwa, hiyo roho ya kukatishwa, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti iliyovalishwa kwa vijana, hiyo mauti iliyovalishwa kwa watoto, tunaikataa, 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 tunaikataa. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 inayoponya, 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 inayoponya. Hiyo damu, hiyo damu ikaponye moyo wako, ikaponye boma lako, ikaponye watoto wako, ikaponye familia yako. Hiyo damu ya Yesu inayoponya, hiyo damu ya Yesu inayoponya, hiyo damu ya Yesu inayoponya, hiyo damu ya Yesu inayoponya. Tunaitia hiyo damu, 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 tunaitia hiyo damu. Tunaitia hiyo damu, hiyo roho ya kumcha Mungu, hiyo roho ya kumcha Mungu, hiyo roho ya kumcha Mungu, ita roho ya kumcha Mungu, ita roho ya kumcha Mungu kwa vijana, iwe juu ya vijana, iwe juu ya vijana, iwe juu ya vijana, iwe juu ya vijana, roho ya kumcha Mungu iwe juu ya watoto, hiyo roho ya kumcha Mungu iwe juu ya watoto, iwe juu ya vijana wako, iwe juu ya vijana wa Tanzania, hiyo roho ya kumcha Mungu. Omba, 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 usinyamaze, omba, usinyamaze. Nguvu ya Mungu inashuka, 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 nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uharibifu, nguvu ya uharibifu, nguvu ya uharibifu, nguvu ya mauti, nguvu ya mauti, nguvu ya mauti katikati ya nyumba zetu, katikati ya vijana wetu. Hiyo roho ya Mungu inashuka, roho ya Mungu inashuka juu ya vijana, juu ya watoto, roho ya Mungu inashuka, roho ya Mungu inashuka. Anga linaachia kwa ajili ya vijana, anga linaachia kwa ajili ya watoto, anga linaachia kwa ajili ya vijana. Hiyo mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, roho ya uharibifu inaondoka, roho ya uharibifu inaondoka, iliyoachiliwa kwa vijana, hiyo roho ya uharibifu inaondoka, hiyo roho ya maasi iliyoachiliwa kwa vijana, ili wasivuke, ili wasivuke, ili wasipige hatua, ili wasifike katika malengo ambayo Mungu amekusudia, katika makusudi ambayo Mungu amekusudia. Omba, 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 omba nguvu za Mungu katikati ya vijana, omba nguvu za Mungu katikati ya vijana, omba.
Roho Mtakatifu shuka, shuka uwafundishe, shuka uwafundishe, shuka Yesu, shuka, shuka Roho Mtakatifu, shuka ufundishe watoto, shuka ufundishe vijana, shuka Bwana, shuka Roho Mtakatifu, shuka, shusha na mafuta yako, shusha na mafuta yako, shusha na mafuta yako, shusha na nguvu zako. Roho Mtakatifu shusha mafuta yako Bwana, shusha mafuta yako, shusha mafuta yako Yesu, shusha mafuta yako Mungu, shusha mafuta yako. Tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunahitaji roho yako Yesu, tunahitaji mkono wako Yesu, tunahitaji nguvu yako Yesu, tunahitaji kinga yako Yesu, tunahitaji Bwana, tunakuhitaji na mafuta yako ya Roho Mtakatifu yanayofundisha, yafundishe watoto wetu, yafundishe vijana wetu, yafundishe miji yetu, yafundishe nyumba zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ngome ya adui, kila ngome ya adui, kila ngome ya adui iliyojipanga mahali kwa ajili ya kijana wako, toka kwa jina la Yesu. Roho za giza zilizokeketa kwa ajili ya kuharibu vijana, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu inayonena mema, damu inayofungua, damu inayoponya, damu inayoponya, damu inayoponya, damu inayoponya, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaachilia damu ya Yesu mahali hapa, ikatukomboe na mkono wa mauti, ikatukomboe na nguvu ya kaburi, ikatukomboe na kila mkono wa mateso. Tunaachilia damu ya Yesu, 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 ikaachilie roho ya hekima, ikaachilie roho ya hekima, ikaachilie roho ya maarifa, ikaachilie roho ya usemi, roho ya mwenendo, ikaachilie nguvu yako, ikapite e Bwana kila mahali ambapo tuliposhikiliwa kama vijana, kila mahali ambapo tulipokamatwa kama vijana, tunaachilia damu ya Yesu ikatukomboe, tunaachilia damu ya Yesu ikatukomboe, tunaachilia damu ya Yesu ikatukomboe yale makusudi e Bwana uliyoweka ndani yetu, adui akayakamata, adui akayanyang'anya, tunaachilia damu ya Yesu, maana tulinunuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo vinavyosababisha wazazi kulia, wazazi kulia, wazazi kukata tamaa, wazazi kuchoka, wazazi kukata tamaa, tunaachilia damu ya Yesu, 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 ikakata,
Damu ya Yesu Kristo, wewe ambaye unawaleta watoto kama taifa lako la kesho, nasi Bwana tunaita mbingu yako kwa ajili yao, tunaita mbingu yako kwa ajili yao, tunaita mbingu yako kwa ajili yao. Tunakaa kinyume kabisa na kila roho za mapepo, nguvu za giza, nguvu za giza. Watoto wote na vijana wote mje huko mbele, watoto wote na vijana wote mje huko mbele. Iko nguvu ya Mungu kwa ajili yenu. Hebu mwabudu Mungu kwa ufupi. Jiachilie mbele za Mungu. Tamani Mungu akuhudumie. Jiachilie mbele za Mungu ukiwa hapa mbele. Weka mkono wako moja kifua na mkono wako moja juu. Weka mkono wako moja kifua na mkono wako moja juu. Endelea kumwabudu Mungu. Tamani Mungu akuhudumie. Tamani Mungu akuguse. Tamani Mungu akutane nawe. Tamani Mungu akuguse. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako hapa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kundi hili Bwana. Asante kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto ambao Mungu leo unaenda kwa ajili ya Bwana. Neema yako juu yao Bwana. Asante kwa kuwa unaenda kuwafungua. Asante kwa kuwa unaenda kuwakomboa. Asante kwa kuwa unaenda kuwatoa kwenye vifungo vya giza na ila za ulamu wa mwovu shetani, katika jina la Yesu. Nikienda kinyume kabisa na roho na kizuizi cha elimu yake, hiyo roho inayopambana na elimu yake, ninaenda kinyume kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume kwa jina la Yesu. Roho ya kupambana na elimu, roho ya kupambana na elimu, ninaenda kuipiga kwa jina la Yesu. Ninamwachilia damuni mwako Bwana, ninamwachilia damuni mwako Yesu. Ninaita damu yako, ninaita damu yako, ninaita damu yako. Kila kifungo cha mizimu, mizimu ya kiukoo, mizimu ya kifamilia inayokamata elimu, mizimu ya kiukoo, toka, achia, mwachie kijana, mwachie kijana, achia elimu yake, achia elimu yake. Roho ya kukataa masomo, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, ninaenda kinyume, naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya uponyaji, naachilia damu ya Yesu. Kila nguvu za giza, mapepo na majini, ila za ulamu wa shetani, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninaachilia ulinzi wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila kifungo cha kufuatilia huyu binti, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu upite kwanza kwa nguvu za na kila kifungo ninaamuru toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu aliyonenewa, kila madhabahu aliyofungwa nayo, kila madhabahu aliyoambatanishwa nayo, hiyo roho ya mateso ninaamuru sasa, toka, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kuanzia sasa kwa jina la Yesu, Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, pepo makata, toka, fire, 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 moto, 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 pepo makata, toka, toka ndani yake, ninyi na moto na pepo, toka, naachilia moto, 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 damu ya Yesu, moto, damu ya Yesu, moto, damu ya Yesu, moto, damu ya Yesu, toka. Naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka ndani yake. Mapepo na majini iliyojipanga, toka! Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, natangaza kwa jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa, mapepo na majini iliyojipanga kuumiza, toka! Naachilia moto, naachilia moto, pepo makata. Ninakata vifungo vyote, ninakata, ninaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuombea, naachilia moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pokea hitaji la moyo.
Yuko hapa. Yesu Kristo
Wa mkoa wa Arusha. Bwana Yesu, najiweka damuni mwako, ninakuomba unipe roho ya kukucha wewe, kuanzia sasa niongozwe na wewe. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tuombe kwa Katane Bwana na kutawala, ukawashike kwa mkono wako Bwana, ukawaongoze Bwana, ukawashike na kuwahekimisha, hekima yako ikatembea pamoja nao. Asante kwa kuwa unaenda kupokea sadaka hizi, na Mungu zitaenda kuwa ulinzi katika jina la Yesu Kristo, amen.